Mwanza inayoongeza miradi ya kimkakati hasa kwenye kilimo ambapo kwa kweli Watanzania wengi wapo, kwa sababu tunaweza kutengeneza hofu lakini tukashindwa kutengeneza huduma. Mimi naendelea kusema kule Magu mahindi yanakauka kwa sababu ya kukosa maji. Kwa hiyo hii shilingi 100 pamoja na kwenda kwenye miradi ya kimkakati hasa reli standard gauge, lakini pia lazima iende kwenye kilimo kwa ajili ya umwagiliaji ili wananchi wetu waweze kupata mapato ya kutosha. Mheshimiwa Spika, mimi nasikitika kidogo na ninashangaa sana, sijui wataalamu hawa waziri wa fedha wanakushauri vizuri. Leo serikali imetoa ruzuku ya mbolea, serikali imetoa ruzuku ya mbegu, watu wamelima vya kutosha. Alizeti Mwanza, Simiyu, Tabora, Singida, Mbeya na Iringa na maeneo mengine, Babati imelimwa ya kutosha. Pamba ipo ya kutosha, mikoa 17 inayolima pamba. Kwa hiyo tuna uhakika wa kuwa na mafuta mengi ya kutosha kwenye nchi hii. Kwa hiyo unapokwenda kutoa kodi kwa mafuta yanayotoka nje, unaweka asilimia 25 badala ya 35, unakwenda kuwafanya wakulima wa nchi kuwa maskini. Sio vizuri Mheshimiwa Spika, hili sio sawa. Halafu unakwenda kuongeza 18% VAT kwenye mafuta yanayozalishwa nchini, unatoa nje. Kwa kweli hili Mheshimiwa Waziri wa Fedha hawakushauri vizuri. Naomba nishauri serikali, hatuwezi kuongeza ajira ya wakulima wetu, hatuwezi kuongeza ajira kujenga viwanda kama kodi za mafuta yanayotoka nje tunazipunguza. Napendekeza asilimia 35 ya mafuta yatokayo nje iwekwe ili kuhakikisha kwamba wakulima wetu wa alizeti wanapata bei nzuri, wakulima wetu wa pamba wanapata bei nzuri. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, tukatajirisha nje tukawaweka wananchi wetu kwa maskini. Hili haliwezekani. Ni shauri sana, naunga mkono, lakini kwenye hili Mheshimiwa Waziri wa Fedha nitashika shilingi. Kama 35 haitawekwa, kama VAT haitaondolewa kwenye mafuta ya ndani, hili nitashika shilingi kwa sababu tunakwenda kuatia, hili nitashika shilingi kwa sababu tunakwenda kuatia ikiwa asilimia 80 na wakiruhusu hiyo asilimia 25, manake viwanda vyetu vinakwenda kufa. Hili sio sawa. Niombe sana Mheshimiwa Spika, kwa kweli Waziri wa Fedha unafanya kazi vizuri, lakini katika hili niombe kwa kweli lazima tulinde wakulima wetu.